Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa. Hii ni kiji video ambacho bwana kinamuonesha akiwa nyumbani na kama tunavyofahamu Zuchu sasa hivi Insta yake imepoa kwanza, imetulia, haiposti vitu. Sasa hivi anaposti sana kwenye Snapchat yake, ndo anakoposti video mbalimbali na nini. Na hapa bwana Zuchu sijui alikuwa anafanya nini hapa, sijui anajipa mazoezi ya nini haya, mazoezi sijui ya kutembea, by the way sijui alikuwa anaonyesha nywele yake gharama kubwa. Mabinti hao bwana wanatumia sasa hivi nywele za gharama kubwa sana, mawigi haya wananunua zaidi ya milioni 10, 15, 20. Hatari kweli kweli. Ukishajipata bwana inakuwa ni vitu vya kawaida tu. Milioni 10 wengi wanaitafuta ili kujengia majumba, lakini wenyewe wananunua wigi la kuweka kichwani. Maisha yanatofautiana ise. Milioni 10 mtu anaitafuta ndani ya miaka 5, 5, 6. Mwenzako anaipata ndani ya muda mfupi, anaenda kununua wigi anaweka kichwani. Hatari kweli kweli. Tutafuteni pesa wazee. Na wanaume pia hasa tutafute pesa kwa sababu wanawake wetu wanataka vitu kama hivi. Nunue wigi la milioni 10 avae, ajisifia kwamba ana mwanaume ambaye anamhudumia vizuri. Hatari kweli kweli. Lakini ukiwa mwanaume wa mipango utachelewa sana kupata watoto wazuri. Ukiwa mwanaume wa mipango, mara sijui unataka ununue bodaboda, unataka sijui ununue nini nini, unataka sijui ununue kiwanja ujenge nyumba, utachelewa sana kupata wanawake wazuri, maslay queen wa mjini. Watatoka na wengine ambao wanajua kutoa pesa, hawana mkono wa birika, hawana mipango mingi mjini. So ndo hivyo, Zuchu ameweza kuposti video akiwa anazunguka zunguka hapa nyumbani kwake, kishepu fulani hivi mnakiona, lakini jamani kishepu cha Zuchu au na chenyewe mnataka mpaka niongee? Mnakiona jamani kishepu cha Zuchu alivyopendeza, alivyowaka, mnakiona lakini Zuchu bwana hatari kweli kweli, kila kitu kikoma, hana tumbo, mtoto hajaenda Uturuki. Khadija Kopa alidai kwamba mama yake mzazi alidai kwamba bwana mtoto wangu wewe kaa hivyo hivyo, hakuna kwenda Uturuki, hakuna kwenda wapi, kaa hivyo hivyo. Unaona bwana, na kweli amekaa hivyo hivyo. Mwisho wa siku amejipata kishepo fulani hivi cha gym, anakula anashiba, mtoto wa watu yuko safi, so mwili unakuja la nini, ana enjoy maisha, au sio? So hapa maoni ya watu kama huyu hapa anasema, huyu akaja akasema mtoto wa watu mvumilivu kweli, lakini familia nzima mnamuona kikaragosi. Kwa sababu kwamba Zuchu amefata mali na ndio familia yote haimtaki, hawaendani na Diamond Platnumz. Mondi ni bosi wake. Zuchu alikuwa zero, ashukuru Mondi sio amng'ang'anie kama nani. Anasema kwamba Zuchu afanye muziki, Diamond Platnumz hakumunagisi, kwamba hakumnagisi, alikubali asilazimishe Diamond Platnumz amuoe, hiyo itakuwa historia. Kwa sababu kwamba wapi Zuchu alilazimisha kuolewa na Mondi, au wewe ndiye unamlazimisha Zuchu? Anasema kwamba ni lazima anataka kuolewa na Diamond. Anasema kwamba au wewe ndio unamlazimisha Zuchu ni lazima kuolewa, kutaka kuolewa na Diamond. Anasema Zuchu huwa anajibu kulingana na anavyoulizwa na waandishi na kwenye ma interview. Sasa shida iko wapi? Alafu anakwambia Zuchu ana njaa hadi anatamani mali za Diamond Platnumz. Ni nani kiasi alazimishe kuolewa? Anasema kwamba ni nani? Kwa taarifa yako Zuchu yupo WCB cause kwamba cause ya kipaji chake na kazi anazozifanya ndo zimemweka hapo na sio njaa kama unavyozusha kwa chuki na uchawi wako. Zuchu hajasoma Tanzania, kasoma India. Sasa mwenye njaa awe amesoma India au unamfahamu au humfahamu mama yake kama ni superstar mkubwa sana Tanzania na ni malikia wa taarabu. Hebu mwache binti wa watu bwana. Ni wapi mama Dangote na Esma walikuja kusema familia nzima hawamtaki?
Au nyie ndo mnapenda hampendi kuona mtu yupo na Diamond Platnumz na Diamond ana furaha na huyo mtu, mnatafuta tu uongo uongo na uzushe juu yake ili waachane na Diamond Platnumz, muanze kumtukana Diamond Platnumz. Anasema acha hizi mambo maana ni aibu. Yakasema kwamba hii yote ya nini aisee, umeandika nini hapa? Huna kazi za kufanya? Kwa sababu kwamba magazini ya ushamba kwani ni uongo? Anasema sijasoma kabisa kwa sababu nikibishana na mshamba nitaonekana na mimi ni mshamba. Anasema kwamba nitaonekana mshamba kama wewe kabisa. Kwa hiyo mitambiko yako na magazeti peleka kwenu kwa sina time nayo. Huyu akaja akasema kwamba kazi unazo wewe Muhaya ambaye umekosa shughuli kutaka Diamond Platnumz asiwe na Zuchu. Diamond hawezi kukutaka wewe. Anasema kwamba hana hata kwa kukutizama tu. Kwa sababu kwamba nani amesema asiwe na Zuchu? Anasema I love Zuchu so much. Sijui mbona unajichanganya hadi ujielewi. Yakasema pia kwamba team the separate Mondi ni player, Zuchu ni ngazi inaumia. Anasema kwamba Mondi mwenyewe ni mchezaji, ni mchezea wanawake. Sasa Zuchu mnamuona ni queen. Sijui huyu ana maana gani. Kwa sababu kwamba mbona haihitaji haja ya calculation. Anasema wao ndo huwa wanamuoji Zuchu juu ya kuolewa na Diamond Platnumz, ndipo na yeye huwajibu kuwa mwambieni anioe, maana nyie ndio mnaotaka Zuchu aolewe na Diamond Platnumz, lakini yeye hajawahi sema sehemu yoyote kuwa nipo na Diamond Platnumz kozi anioe. Nadhani sasa umenielewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba wewe tutaliza kabisa, wewe wako ni Juma Lokole na Fantana. Pumbavu zako. Sijui hayo maana gani wewe.